Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, nawakaribisha tena, na baada ya kuwa tumekosekana muda mrefu, lakini nawakaribisha ili tuweze kuzungumza mambo ya dini yetu, mambo ya khairat ambayo kwamba tunaendelea nayo. Leo tumefanya ziara, tuko katika sehemu ya kukutana na mzee wetu ambao kwamba tulikuwa naye katika da'wa siku mbili, wiki moja iliyopita, lakini kidogo alipatwa na dharura akaweza kurudi kwa sababu ya dharura ya kimaradhi, ya kimwili, ya kiafya. Sasa sisi pia hatuwezi tukakaa baada ya kurudi, ilibidi tuende tumwangalie anaendeleaje, vipi hali yake, kwa sababu hakuweza kukamilisha dawa sehemu ambapo kwamba tulikuwa tumepanga kwenda naye mpaka mbali. Yeye alifika Majengo akarudi, lakini sasa sisi tulikamilisha na ndio tumerudi kuja kumwangalia mzee wetu, dharura iliyompata ni ipi, na tunamuelewa ni mtu ambaye kwamba umri umeenda, alhamdulillah, amefanya dawa sehemu nyingi. Hassan Kariuki anaitwa, ni katika dai wale wa kitambo, alhamdulillah, amefanya dawa Tanzania, amefanya dawa sehemu Kenya, town nyingi sana, na pia vile vile ni mwandishi wa kitabu wa mambo ya cooperative. Kuna kitabu yake, ni mwandishi, ameandika vitabu, mashallah, Allah amlipe. Lakini dharura ile ambayo ilikuwa nayo ilikuwa ni lazima sisi Waislamu tuje tuangalie na tujue ni kipi kimemsibu. Ameshatueleza na sisi tushajua, lakini tumeona ni vizuri tuzungumze pia na nyinyi ndugu zetu, muweze kuangalia hali hii ambayo kwamba tuko ndani, tunaweza tukasaidiana aje, kwa sababu hizi masiku Allah subhanahu wa ta'ala anasema watilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizi masiku tunaizungusha baina ya watu. Leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, inaenda hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungusha. Leo imefika kwake, hatuwezi tukapuuza tukasema basi ni yeye na mzigo wake akae nayo, la, bali tumekuja tusikie ni mtihani upi umempata, ni mambo gani ambayo kwamba imemsibu. Sisi ndugu zake tunaweza tukamsaidia vipi, tumsaidie panapo tunapoweza sisi pia, na inshallah tusukume, kwa sababu Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na Muislamu anasikia uchungu kwa ile ambayo kwamba inampata ndugu yake Muislamu. Allah amewasifu Waislamu kuwa ni watu wenye huruma bainao, ruhamau bainahum, yani wanahurumiana wao kwa wao. Kwa hivyo hiyo huruma si kwamba ilibaki tu kwa wakati wa masahaba, la, ni wakati wa kila Muislamu, na hasa hasa wale watu ambao kwamba wameingia dini, kama vile huyu Sheikh Hassan ni katika watu waliosilimu wakasoma, alafu wakaanza kutangaza dini ya Allah. Kwa hivyo ni watu ambao wako na haki kubwa sana juu yetu, na ni watu ambao kwamba tunafaa tuwasaidie kwa nini uwezo mkubwa ambao kwamba tukipata uwezo mkubwa tuwasaidie, na tuwasaidie sehemu kubwa, kwa sababu ni watu ambao kwamba wanatarajia kupata katika Uislamu ile utulivu, wapate katika Uislamu ile kupata raha ya dini, kwamba Allah ameongoza, si wa kutoke huko katika sehemu ya matatizo tena huko wapate matatizo zaidi, japo matatizo ni mtihani na kila mtu atapata, lakini hapa waone kwamba mandugu zangu wananishika mkono, wananisaidia, asije akakata tamaa maal ile mushkila ambayo inampata mtu. Kwa hivyo sitarefusha maneno, nataka nimwachie yeye mwenyewe kwa dakika kadhaa tu atueleze ni mtihani gani imemkuta pamoja na nyinyi, alafu tuone inshallah Waislamu wapi tutashikana mkono tuweze kumsaidia. Na Ustadh Hassan, jaribu kutueleza kwa ufupi. Mimi nakujua na mimi najua mambo iliyoko, lakini kuna mandugu zetu ambao wanatusikiza na huenda pia wao wakatusaidia kivyovyote pale ambapo kwamba wanaweza inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, hamdan kathiran taiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Nafikiri kama vile ndugu yangu ameongea ni kweli. Tulikuwa tumeenda safari ya dawa na sikuweza kuimaliza. Tulifika mji moja kabla hatujamaliza ikabidi dharura nirudi kwa sababu nishikwa na shida ya maradhi, kwa sababu hii maradhi nimekuwa naye, nimekuwa na magonjwa mawili ambayo imeshikana. Ugonjwa wa kwanza ni kwamba nakuwa na ugonjwa wa arthritis ama miguu, sababu miguu hata ukiangalia mguu wangu huu unaona, ukiangalia hivi yote ni kufura, imefura hii. Kwa hivyo inakuwa ni kitu inakuja on and on.
Na nimejaribu kwenda hospitali, nimejaribu kwenda sana hospitali na maspecialist mengi nimeona, lakini sijapata matibabu ya sawasawa, kwa sababu mara ya mwisho ule daktari niliona specialist alikuwa amepropose niende India, nikamwambia mimi siwezi enda India, afadhali nitafute tu mtu hapa hapa kwetu Kenya, kwa sababu sina hiyo pesa ya kwenda India, hiyo ni mamilioni na mimi sina. Basi nimepata specialist moja ambaye gharama yake inakuja kama 300,000 namna hii. Na nikaona ni bora zaidi kwa sababu niko na hiyo, alafu niko na pahali ingine nilikuwa nimegongwa zamani, ilikuwa ni accident, nikagongwa upande ya lungs, upande ya right, ni kitu ya zamani sana. Nimeambiwa na daktari inaitwa lung calcification. Ni pahali yani katika lung yangu ya right inakuwaga na kitu kidogo kama kapimpo, kama kadonda tu hivi pande hiyo ya right. Saa zingine inaumwa sana, saa zingine hata huwezi lala. Sasa miguu inauma. Ukiangalia hata vidole zangu, hii kidole moja imekuwa deformed kwa sababu ya arthritis. Ukiangalia hata haiwezi simama hii kidole moja. Kidole inafaa kuwa straight, lakini ukiangalia imekuwa deformed kwa sababu arthritis ikianza kuuma inauma kwa hizi vidole, joint zote za mwili. Inauma joint mpaka za huku, za huku, joint zote zinauma. Kwa hivyo ni kitu ambaye imenisukuma sana, lakini nasema alhamdulillah, niko na miaka 4 miguu kama inanisumbua. Na hii ya calcification hii kwanza haitaki baridi, nataka saa yote uwe warm, yani inakuwa ni kazi. Hata nikienda dawa mimi naendaga tu, kwa sababu hiyo ndio kazi ambaye Mwenyezi Mungu amenielekeza hapo, na siwezi kuacha dawa ati kwa sababu mimi ni mgonjwa. Nikipata nafuu kidogo mimi huwa naenda, nikienda narudi namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio shida niko naye. Kwa hivyo nataka nitibue hizo miguu kabisa once and for all, nimalizane na hiyo kazi na nitengenezwe hii pia itulie, niwache kusikia uchungu saa yote. Kwa sababu saa zingine kuna wakati naweza kwenda nianze kuongea na mic, sasa hapa paanze kuuma, sasa siwezi ongea tena, inabidi niwachane naye. Kwa hivyo nafikiri ndio hivyo mandugu zangu, pahali mnasikia, mimi ni mwenzenyu na sisi sote ni mandugu tu. Kwa hivyo kama mnaweza kunisaidia at least niweze kutibiwa, inaweza kuwa ni bora zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nadhani ndugu zangu mmemsikia vizuri na mmemuelewa yale ambayo kwamba ustadh alikuwa amewaeleza. Ni kwamba ametembea mahali nyingi kweli, hospitali nyingi sana ameenda, kwa sababu hii maradhi imemwanzia pale. Hata mimi mwenyewe nilikuwa niko katika kujifunza funza muhadhara, bado alikuwa anasema mguu inamuuma, mguu inamuuma. Anasema sasa imemzidia, sasa ni miaka 4 ikiwa inamuuma kwa kufuatana. Kwa hivyo ameenda hospitali kadhaa, zingine hata wanamwambia lazima uende India, huwezi ukatibiwa hapa Kenya kabisa. Lakini alhamdulillah amepata specialist anasema ambao kwamba anamwambia atamtibu, lakini gharama yake iko juu sana. Sema anahitaji 300,000 ili aweze katibiwa. Ukilinganisha lakini na gharama ya India, India iko juu zaidi kwa sababu huko ni mamilioni, sijui anahitajika pesa zingine, mambo ya ndege, mambo mingi. Sasa anasema at least tupate hiyo, tujaribu hapo kwa hiyo specialist wake aweze kumtibu. Akimtibu itakuwa ni khair, kwa sababu Waislamu ni mtu ambao kwamba dawa amekaa ndani yake muda mwingi, thamani ya dawa anaijua, ni mtu ambao kwamba amefikisha dawa ya dini sehemu mbalimbali, sehemu tofauti. Kwa hivyo ni sisi tujue thamani yake, na sisi tujue thamani ya maduati na mathamani ya watu wanaosimama katika dini. Kwa hivyo insha Allah wale ambao kwamba wanatusikia na wanasikia sauti hii, mwenye uwezo ambao kwamba anaweza kumsaidia mzee wetu insha Allah katika hiyo matibabu asichelewe. Hii ni kitu ambayo kushindana, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Mtu unaona kama labda unaweza ukasimamia gharama yote sawa, kama unaweza ukatoa nusu sawa, robo sawa, itasaidia. Wallahi Muislamu akiwa katika hali ya maradhi na hali ya kuumwa, unajua yeye mwenyewe anasamehewa madhambi na anapata nafasi ya dua, kwamba anakikuombea dua Allah subhanahu wa ta'ala anakubali. Kwa hivyo sisi hatuna kingine cha kumuomba isipokuwa ni atuombee tu dua kwa Allah, na sisi hatuna cha kumlipa eti kwamba ile kazi amefanya vile amesimama na dawa tunaweza tukamlipa kitu yote, la, bali hii ni katika zile ihsan. Kwa hivyo insha Allah nataka nizungumze pia na wale ambao kwamba labda hawaelewi lugha ya Kiswahili, wanaweza kunipata kwa kuzungumza hii lugha ya Kiarabu insha Allah. Akhuna al-Fadil Berusalin, ikhwata al-a'izza al-fudala, nahnu al-an insha Allah fi hadha al-makan nuridu an nublighakum shay'an an akhina Hassan kariuki, da'i min du'ati Kenya, wa huwa yad'u an-nasraniyina ila al-Islam, fahuwa min du'ati al-qudama وهو شيخ كبير كما ترونه في السن، وقد ألف بعض الكتب في مقارنة الأديان، لديه تأليفات، وكذلك قد عمل دعوة في مختلف الدول، كذلك في تنزانيا وفي كينيا وبقاع أخرى في كينيا في أفريقيا. نرجو منكم إن شاء الله أن تسمعوا منا ما نريد أن نوصل إليكم عنه، فهو منا بمثابة الداعي الكبير وشيخ في هذا المجال. والآن أصيب بمرض في رجله، كما هو كان يروي لنا أن مرضه الذي أصاب في رجله قد مكث معه 4 سنوات، وليس لدي، وقد عجز عن علاج هذا المرض لسبب المبلغ المطلوب، هو لا يقدر على أن يدفع هذا المبلغ. فكما تعرفون الدعاة في إفريقيا ليس لديهم مكان يجدون فيه الفلوس أو من يدفع لهم، وهو من المسلمين الجدد الذين أسلموا ودخلوا في الإسلام بعد أن تعلم، صار داعيا يدعو النصرانيون إلى الإسلام. وكما أخبرتكم له جهود في التأليف وكذلك في الدعوة، ومعظم الناس يعرفونه كما هو معروف عندنا، هو معروف عند كثير من الناس ما شاء الله. والآن عجز عن هذا الدفع وقال لنا لابد أن تعينوني، أنا أسلمت وليس لدي من الأقارب من سيعينني على هذا المرض، وأنتم إخواني، عليكم أن تعينوني. فقلنا لهم ما في مشكلة، سنعينك بقدر ما نستطيع. والآن نحن ندعوكم أيها المسلمون على أن تمدوا له يد العون، على أن تعينوه، على أن بدفع له هذا المبلغ للعلاج حتى يجد الطبيب، حتى يجد الدواء وأن يعالج من مرضه. وقد قال لنا أن مبلغ المطلوب هو 3000 دولار، 3000 دولار، لا أدري كم يكون في الريال أو في الدينار أو في الدرهم، لكن بالدولار 3000. عندنا هنا يكون 300,000، 300,000 هذه في قرية في كينيا، لكن دولار 3000 دولار هذه تكون لعلاجه. الذي يستطيع أن يمد له يد العون، الذي يستطيع أن يدفع إن شاء الله بارك الله فيه فليدفع وليعين أخاه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله في عون الأخ ما الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. يعني أن الله يصلح شأنك، وأن الله يعينك على أمورك، وأن الله يفتح ما تريده من الخيرات وما تسأله، ما دمت أنت تشتغل بعيانة أخيك، بمساعدة أخيك. إذا نرجو إن شاء الله منكم أن تمدوا له يد العون، وأن تساعدوه، وأن ترفعوا عنه هذا ما عنده من المشاكل إن شاء الله بإذن الله. والله سيوفقكم وسيعينكم في الدنيا والآخرة. أنتم تعرفون فضل إعانة المسلم، من نفس عن أخيه كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة. نفس الله عنكم جميع كربكم وكرب المسلمين إن شاء الله. ونسأل الله أن يشفي جميع المسلمين، وأن يرحم موتاهم، وأن يفتح لهم أبواب الخيرات في الدنيا والآخرة. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, alhamdulillah. Kwanza nadhani Waislamu tumepata ujumbe wa ndugu yetu Hassan Kariuki. Ile ujumbe iko ni kwa sababu ya hii maradhi. So tunaomba tu ushirikiano kati yenu na Hassan Kariuki, angalau anusurike na hii hali, kwa sababu watu wa kusilimu tuna challenge kubwa sana. Wakati mtu anapata maradhi hawezi kimbilia wale ndugu uliosilimu ukatoka kwao, ndio wana mali lakini wanakuangalia kwa jicho lingine. So inabidi unarudi kwa ndugu zako Waislamu wakusaidie angalau uweze kutibiwa haya maradhi. So ndio unaona tumerudi kwenu na tunaomba, inahitajika 300,000, hiyo ni dola 3,000 kwa ajili ya Allah.
Tufanye juhudi kidogo, angalau mzee wetu afya yake irudi vizuri, na ni jembe katika kazi ya dawa, anasaidia katika sehemu kubwa sana, anatuboost. Tukienda hivi anatuambia hii swali jibu hivi, twende hivi, twende hivi, yani anatufunza mengi sana katika dawa. Ni jembe, ameandika vitabu vingi sana vya dawa. So tunaomba Muislamu yoyote ambaye amepata hii message kwa ajili ya Allah, jaribu kuweka chochote ambao Allah amekujalia, atibike maradhi yake. Hii ni sadaka, ukitoa Mwenyezi Mungu atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi umemstiri Muislamu ndugu yako, Allah atakustiri hapa na kesho yaumul kiyama. Hivyo hivyo ulivyomstiri Allah naye atakustiri. So tujaribu kujituma kwa ile uwezo uko nayo, usione ni ndogo, jaribu kumwekea. Atatupa namba ambayo tutatumia kwa kuweka hiyo pesa kwa ile msaada uko nao, angalau ukituma aanze matibabu yake. Akichelewa sana on Monday anafaa aanze matibabu. Hii Monday tunaingia, anafaa aanze matibabu. Angekuwa ameanza lakini hana pesa ya kuanza ile matibabu. Nchi ya Kenya ndo hivyo. Ameenda akadungwa shindano jana, ndio hawezi hata kukaa hivi unamuona, kwa sababu alikuwa anaumwa mtu mzima mpaka machozi yanamtiririka. So anaumwa, alikuwa anaumwa kila sehemu, miguu hapo kwa hizo lungs anaumwa, kubreathe yenyewe ilikuwa pia ni matatizo kwake, inamletea shida nyingi sana. So amedungwa shindano angalau ya pain, irelieve ile pain, ndio unamuona amekaa namna hivi. So tunaomba tukipata tu anaanza matibabu, akichelewa sana on Monday awe ameanza matibabu. So atatupa namba ambayo itatumika kwa wepesi na kumpata kwa wepesi. Ukitaka kuwasiliana naye na kuongea pia naye utatumia hiyo namba na utampata na utazungumza naye. Tafadhali.
Namba ni 0726 914 774. 07 07, namba ni 0726 914 774. Namba ni 0726 914 774. 0726 914 774. Hiyo ndio namba yangu.
Allah akurahisishie na kufanyie rahisi.
Naam.
Allah ajalie inshallah maradhi yako iwe ni msamaha, kusamehe dhambi kwako, na pia ajalie inshallah Waislamu watuelewe waweze kukusaidia akufanyie kwa khairi, seme amin.
Naam. Amin.
Allah akujalie kuwe ni sababu ya kusamehewa madhambi zako, ajalie kuwe ni sababu ya wewe kupandishwa daraja peponi.
Amin. Amin ya Rabbi.
Ni mtihani, ufanye subra, Allah ataleta khairi.
Amin.
Kwa hivyo inshallah Waislamu tusaidiane, la basa tahuri inshallah. Nasalullah alazim rabbal arshil karim an yashfiyaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.